Jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji. Sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiyo aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda, ushindi ni wako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa huruma na upendo wako, kwa kuwa umetufikisha tena katika masaa haya. Tunasema asante kwa kutuongoza na kutukumbusha mausia yako. Umetukumbusha mausia ambayo Baba tukiishi kwayo tutaishi tukikutukuza wewe. Tunakuomba Baba, mtumishi wako tena anapoenda kusimama kwa ajili ya kutulisha neno lako, utupe Roho wako mwema akazidi kuwa nasi. Tunanyenyekea chini yako, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe kwa kila mmoja wetu, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Basi katika masaa haya ya mchana tena tunakwenda kujifunza maneno matakatifu tena katika kitabu cha Biblia. Katika mchana huu tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema wakati wa mwisho. Somo letu lina kichwa kinasema wakati wa mwisho. Tuanze na kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 7 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Mtume Petro anatuambia wakati tunaoishi ni wa mwisho, na mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Basi iweni na akili mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mtume Petro anatuambia kitu kinachotuokoa au kitu kitakachoweza kutuokoa katika wakati wa mwisho: kukesha katika sala, kuwa na juhudi nyingi na kupendana, kwa sababu mapendano husitiri wingi wa nini? Wingi wa dhambi. Anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Biblia inatambua watu wa Mungu kama mawakili waliowekwa duniani kutimiza kazi ya Mungu ambayo ametukabidhi wanadamu. Anasema kama mawakili wa neema inatakiwa kutimiza wajibu. Anasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na hahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele. Amina. Mungu anataka wakati wa mwisho tujitambue na tutambue kwamba ni wakati wa mwisho. Tukitambua kwamba tunaishi wakati wa mwisho, anasema basi tudumishe kupendana, kwa sababu mapendano husitiri wingi wa dhambi. Tudumishe kupendana. Twende katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 14, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa u baridi wala hu moto. Kanisa katika wakati wa mwisho linasimama katika kipindi cha Laodikia. Shahidi mwaminifu kwa Laodikia anasema, na kufahamu kuwa wewe si baridi wala si moto. Na kufahamu. Laodikia tafsiri yake ni kuwahukumu watu. Kanisa la wakati wa mwisho linasimama wakati wa kuhukumiwa, wakati ambapo watu wanahukumiwa, watu wengine wakienda upande huu na wengine wakienda upande huu. Ndipo wakati huo maandiko yanasema kutoka kwa shahidi mwaminifu kwa Laodikia kwamba nakufahamu wewe hu baridi wala hu moto. Laodikia si mtu fulani, ni kipindi ambacho ni cha kanisa katika wakati wa mwisho. Watu wanaoishi wakati wa mwisho au kanisa la wakati wa mwisho, shahidi mwaminifu anasema nakufahamu kuwa wewe hu baridi wala hu moto. Anasema, nenda mstari wa 16, basi kwa kuwa una uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi kuwakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Maandiko yanasema wote ni wapendao kuwakemea na kuwafanya nini? Na kuwarudi. Ila kinachohitajika ni nini? Uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukatubu. Maandiko yanasema Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Si kwamba Daudi hakutenda dhambi, lakini alikuwa na bidii katika fanya nini? Katika toba. Alipokuwa amejua kwamba amefanya kosa, alikuwa na bidii kuikimbilia toba. Lakini si kwamba hakukosea. Alikosea, ila alikuwa na bidii katika kutubu. Shahidi mwaminifu kwa Walaodikia anasema na kufahamu, uwe na bidii ukatubu. Anasema wote ni wapendao huwakemea huwarudi, uwe na bidii ukatubu. Anasema mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Shahidi mwaminifu kwa Walaodikia anasema wakati wa mwisho Mungu hawaangalii watu kama kanisa, anaangalia mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa anasema anapokuja kwako akagonga, nasimama mlangoni nabisha, ukisikia sauti fungua. Usipoisikia anapita anaenda kwa mwingine. Ukisikia sauti fungua, anasema mtu akinikaribisha nitakaa kwake, nitakula pamoja naye. Wakati wa mwisho, shahidi mwaminifu kwa Walaodikia anatuambia Yesu yupo mlangoni kwa mtu mmoja mmoja. Mungu hahesabu watu, au wakati wa kuhukumiwa hahukumu watu kama kanisa walivyokaa hapa kwamba kanisa fulani, bali shahidi mwaminifu kwa Walaodikia hupita kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, hupima katika mizani na kusema huyu amepungua, huyu yuko sawa.
Twende tuangalie katika kile kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya 5. Danieli sura ya 5 mstari wa 23. Anasema, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, na umevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria ya wako wamevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, usioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Niende mstari wa 28, mstari wa 29. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakuu wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Ukisoma kisa hiki cha Belshaza utaona kwenye hii mistari ambayo tumeruka hapa, anasema nawe umepimwa, umeonekana umefanya nini? Umepungua. Huo ni ujumbe kama washahidi mwaminifu unaotolewa kwa Walaodikia wakati wa mwisho. Wakati wa Walaodikia ni wakati wa kuhukumiwa. Kila mtu, kipindi cha Walaodikia ni kipindi cha kuwahukumu watu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kusimama kama yeye, maana shahidi mwaminifu anasema niko mlangoni nabisha, mtu na si watu. Mtu akisikia afungue, na mtu asiposikia basi nitapita, nitaenda kwa yule atakayefungua. Kwa hiyo shahidi mwaminifu bado anatuambia kutoka kwenye kile kitabu tulichoanza nacho kile cha Petro kwamba wakati tunaoishi tudumishe nini? Tudumishe upendo, umoja na tuzidi katika sala na kukesha katika maombi. Sala na kukesha katika maombi. Nisome kitabu hiki, ni kitabu cha Huduma ya Mkristo sura ya 9 ukurasa wa 75. Anasema aya ya pili, hebu na tuamke, vita inaendelea, kweli na makosa karibu vitafikia mwisho wa vita yao. Hebu na tusonge mbele tukiwa chini ya bendera iliyo na damu ya Immanuel, ya mfalme Imanueli, na tuvipige vita vizuri vya imani. Mwandishi anasema hebu na tusonge mbele kwa sababu vita inaendelea. Sisi sote tulio hapa hatujaanzisha sisi vita. Vita tumeikuta ikipiganwa toka vizazi na vizazi huko nyuma, hatujaianzisha sisi. Kwa hiyo hitimisho la vita ni yeye aliyeanza kupigana vita, na tukiwa upande wake anasema hebu tuwe upande wa Imanueli, yeye atatushindia. Yeye Imanueli atatushindia. Anasema kweli na makosa karibu vinafika mwisho wa vita yao. Hebu na tusonge mbele tukiwa chini ya bendera iliyo na damu ya mfalme Imanueli, na tuvipige vita vizuri vya imani na kupata ushindi wa milele, maana kweli itashinda. Na tunaweza kuwa zaidi ya washindi kupitia yule aliyetupenda. Muda wa thamani wa kufungwa kwa mlango wa rehema unazidi kwisha. Hebu tuhakikishe kufanya kazi ya uzima wa milele ili tuweze kumtukuza Baba yetu wa mbinguni na kuwa vyombo vya kuongoza nafsi ambazo Kristo alikufa kwa ajili hiyo. Anaendelea kusema, mtoto wa mfalme wa Wellington aliwahi kuhudhuria kwenye mkutano wa Wakristo waliokuwa wakijadili uwezekano wa mafanikio ya kazi ya umishonari kwa mataifa. Walimuomba mwana mfalme huyo aseme iwapo katika mawazo yake anadhani kama kuna uwezekano wa mafanikio katika juhudi zao kulingana na gharama iliyokuwepo. Askari mzee alijibu, ndugu, ni zipi amri zenu zinazowaamrisha kusonga mbele? Swali. Sio kujadili mafanikio.
Ninaposoma amri zenu za kusonga mbele zinasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndugu, iweni watiifu katika amri zenu zinazowataka kusonga mbele. Kwa hiyo walimuomba mtu huyu achangie, akawauliza amri yenu ni ipi? Amri yenu ni kusonga mbele, kupeleka Injili kwa mataifa yote. Akasema mnaweza msifanikiwe kupanga mipango mikubwa kama mtaiweka amri yenu pembeni na mkaanza kupanga mipango mingine. Kwa hiyo jukumu lenu kubwa ni kutii kile ambacho mliagizwa kwacho, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana ndiyo agizo alilolitoa Mwokozi kwa wote. Na sasa tunapoishi wakati wa mwisho, turudi tena kile kitabu cha Petro pale tulipoanza, kile kitabu cha waraka wa Petro ile sura ya 4, anasema, nirudia kusoma tena: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Basi maneno haya ambayo tumeyasikia kwa mchana huu ndiyo Bwana amependa tuyasikie, na Bwana awabariki. Amen.